Jumatatu hii ya tarehe 3 Mei mwaka wa 2021, kituo kinachohusika na upashaji habari nchini Burundi kilisherekea sikukuu ya uhuru wa upashaji habari ulimwenguni. Sherehe hiyo ilikuwa imehudhuriwa na viongozi tofauti, anayehusika na Wizara ya Upashaji Habari, mabalozi wanaowakilisha nchi zao nchini Burundi. Kwenye sherehe hiyo, baadhi ya vituo vya habari hata televisheni ambazo ziliweza kufanya vizuri viliweza kupewa zawadi. Upande wa televisheni ya taifa RTNB ndiyo iliweza kuchukua nafasi ya kwanza ambapo ilipewa milioni 1.5 pesa ya Burundi. Na upande wa maredio, Radio Bunu ilichukua nafasi ya kwanza ambapo ilipewa milioni 1.5 pesa ya Burundi. Nayo Radio Izere FM ilichukua nafasi ya pili, ilipewa mashine print pamoja na kifaa kwa ajili ya kupeperusha picha safi kwenye televisheni decoder. Ifahamike zawadi hizo zilikuwa zikitolewa kwa waandishi wa habari waliofanya vizuri. Naye Harubunu Onezime ndiye aliweza kuwakilisha kituo kinachohusika na upashaji habari siku hiyo. Alifahamisha kuwa sherehe hiyo iliandaliwa kutokana na kufurahishwa na kazi zinazofanywa na waandishi wa habari, hasa kwa kusapotiwa na serikali ya Burundi, hata kufungua vituo ambavyo vilikuwa vimesimamishwa kama Bonesha FM. Pia aliongeza kusema kwa sasa vituo vya habari nchini vina uhuru ambapo hakuna hata kituo kimoja kimekwisha simamishwa, na kumalizia kusema kwamba mpaka sasa kuna vituo ambavyo bado vinahitaji kufungua kazi hizo za uandishi wa habari.